Nimezungukwa na nguvu zako Yesu, ewe Yesu, urafiki mwema, karibu, karibu Yesu, oh, siku zote, oh, siku zote, karibu, karibu Yesu, oh, siku zote, oh, maishani, ewe wangu, uwe wangu Yesu, uwe wangu Yesu.
Yes. Hebu muazimishe Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Baba asante kwa ajili ya neema ya pekee ambayo umetupa tena. Baba tunakushukuru. Wewe ni Baba yetu, wewe ndiye msaada wetu. Asante kwa ajili ya neema ya tofauti kabisa, e Bwana. Karibu katikati ya mioyo yetu, ufanyike Baba, ufanyike Bwana, ufanyike msaada. Baba, tunakuita tena asubuhi ya leo, kwa maana tunajua maisha yetu hayawezi chochote pasipo mkono wako, e Bwana. Hatuwezi chochote pasipo neema yako. Hatuwezi chochote pasipo nguvu zako. Hatuwezi chochote, e Bwana. Ndio maana ombi letu asubuhi ya leo tunasema karibu Yesu Kristo, karibu kwenye maisha yetu, karibu kwenye biashara zetu. Tunakukaribisha e Bwana. Riama sata ya mando robosaka. Asante kwa ajili ya hiyo neema ya pekee ambayo umetupa tena katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakutukuza, tunakuhimidi tena. Chukua nafasi na e Bwana, utupe nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Isaya sura ile ya 40, Isaya 40 ule mstari wa 31, 40:31. Biblia inasema hivi: bali wao juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Natamani kwa dakika mbili hizi twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana tupe nguvu tena. Amen. Tupe nguvu tena. Huenda kuna mission uko nazo ambazo imefika point umekosa sababu ya kusonga mbele, lakini nguvu ya Mungu itakupa hatua nyingine. Amen. Hebu nyosha mikono juu namna hii. Sema, Baba yangu, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninasimama na Isaya 40:31, ubali wao wakungojeao watapata nguvu kwa jina la Yesu. Ninakuja mbele zako, e Baba, nipe nguvu tena, nipe nguvu tena, nipe nguvu tena mahali ambapo nimeishiwa uwezo. Asubuhi ya leo ombi langu kwenye madhabahu ni kupewa nguvu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, tamka, tamka, tamka. Kama ambavyo Yesu Kristo alisema kikombe hiki kiwezekana kiniepuke, lakini malaika wakamtia nguvu, wakamtia nguvu, wakamtia nguvu, wakamtia nguvu. Kama ambavyo Musa alinyosha mikono yake akachoka, lakini wakainuka wakina Akan wakamtia nguvu, wakina Huri wakamtia nguvu. Riada bashanda rabasata. Baba, nasi tunatamka neema ya nguvu tena ndani yetu. Kuna mahali ambako tumekwama, kuna mahali ambako tumezuiliwa, kuna mahali ambako tunashindwa, kuna mahali ambako kuna mikwamo, kuna mahali ambako kuna mipaka, kuna mahali ambako kuna mazuio. E Baba, asubuhi ya leo Tunatamka neema ya nguvu ndani yetu, neema ya nguvu mpya ndani, neema ya nguvu mpya ndani. Tamka, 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 tamka. Unapoomba nguvu mpya, kuna hatua mpya inazaliwa kwenye maisha yako. Tunapoomba nguvu mpya, kuna neema ya kimaombi inazaliwa ndani tena. Tunapoomba nguvu mpya, tunamruhusu Roho Mtakatifu atembee na sisi tena. Riada bashana, riada basata, riada baseke, riana masaka, riada basata, riana masaika, riana masata. Baba, tunaomba neema ya kutiwa nguvu mpya. Tunaomba neema ya kusonga mbele tena. Tunaomba neema ya kupata uwezo mwingine katika jina la Yesu, kwa maana wote wakungojeao utawapa nguvu mpya. Na tuko hapa Bwana, tunahitaji uwezo mpya kwa jina la Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu uliye mshindi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo tena. Haleluya, haleluya. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Hata kuacha, hatakupa nguvu tena. Mahali ambapo umeishia njiani, Bwana yuko tayari kutupa uwezo tena. Atatuinua tena, atatupa nguvu tena. Tulipokata tamaa, tutainuka tena. Tulipoona hakuna sababu ya kusonga mbele, tutasonga mbele tena. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi ya ushindi. Rabashanda rabasata. Yes. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako. Riana mama shanda rabasaka. Thank you Lord. Unaweza kaketi katika uwepo huo huo. Riana mashanda rabasata ya mar. Thank you Holy Spirit. Asante Yesu. Asante Yesu. Yes Lord. Amen. Katika fundisho ambalo tunaendelea nalo leo, tutaangalia kipengele kingine. Kristo asifiwe. Na tokea jana tumeanza kuangalia namna ambavyo Mungu akikufanyia msaada, neema yake inakuwa juu yako. Amina kanisa. Neema ya Mungu kuwa juu yetu. Amen. Sasa asubuhi ya leo tunaendelea na vile vipengele juu ya neema. Amina. Na leo tunaangalia kipengele namba 4 ya kwamba neema inakupa nguvu ya kuendelea mbele. Kristo asifiwe. Neema inakupa nguvu ya kuendelea mbele. Wakati ninaandaa hili somo, nikaandika hapa ya kwamba tunaposema nguvu ya kuendelea mbele, maanake kuna wakati ambao kuna mambo huwa yanaibuka kama magumu, yanapoibuka yanakunyima sababu ya kuendelea mbele. Kristo asifiwe. Lakini neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, hata katikati ya vitu ambavyo ni complex, hata katikati ya vitu ambavyo vina ugumu ndani yake, neema huwa inaingilia kati na kukupa nguvu ya kupita katikati ya magumu. Kristo asifiwe. Na hapo utaanza kuelewa ile Zaburi ya 23 ambayo tunaimba, tunasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, si ndio? Kuna mahali pale mstari wa 3 anasema hivi, hata nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Manake Daudi anatuambia hivi, kuna wakati tutapita katikati ya mambo ambayo ni magumu, ndio bonde la uvuli wa mauti. Lakini katikati ya mambo ambayo ni magumu hatutaogopa, manake Bwana atatupa nguvu ya kupita katika magumu. Kristo asifiwe. Kama kuna ombi ambalo unatakiwa kumwomba Mungu wakati wote, ni kumwambia Mungu, nipe nguvu hata katikati ya magumu, nipe nguvu ya kupita katikati ya hayo magumu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Daudi anaposema nitapita, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maanake kuna wakati tutapita. Haleluya. Lazima tutapita katika magumu, lazima tutapita katika vizuizi, lakini kitu ambacho Mungu anafanya katikati ya magumu, katikati ya mapito, anakupa uwezo wa kupita. Kristo asifiwe. Haleluya. Katikati ya moto unaowaka, kuna wakati Mungu azimi moto, kuna wakati Mungu aondoi moto, ila anachokupa, anakupa uwezo wa kupita katikati ya moto. Haleluya, haleluya. Emsema nitapita katikati ya magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wawili tofauti. Emsema watu wawili tofauti. Mtu ambaye akiona moto anamwambia Bwana zima moto nipite.
Lakini kuna mtu wa pili katikati ya moto anaomba neema ya Bwana kupita katikati ya moto. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Wale wapendwa walichukuliwa, tanuri likachochewa mara saba zaidi. Alafu lipochochewa mara saba zaidi, Shadrach, Meshach na Abednego wao wakachukuliwa wakatupwa kwenye tanuru la moto. Hawakuomba moto uzime, ila katikati ya moto hawakuteketea. Katikati ya moto hata hakunuka moshi. Katikati ya moto wakainuka washindi. Emsema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba yangu, Baba yangu, nipe neema ya kupita katikati ya moto. Haleluya. Kuna wakati Mungu sio kwamba atazuia tusiingie katika tundu la simba. Haleluya. Ataacha kabisa uingie katika hilo tundu, lakini atakachofanya katikati ya tundu la simba una survive. Katikati ya tundu la simba hauteketei. Katikati ya simba wakali au simba wanafungwa vinywa vyao. Hem, jipige kifua namna hii, sema kwa jina la Yesu, hata katikati ya moto nina uwezo wa kupita. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ninakupa siri hii. Neema ya Mungu inatupa uwezo kupita katikati ya vizuizi. Kristo asifiwe. Neema ya Mungu inatupa uwezo wa kupita katikati ya watesi ambao wanatamani watutafune. Haleluya, haleluya. Neema ya Mungu ikiwa juu yako unapita. Kristo asifiwe. Kama hapa duniani mtu akiwa anaenda mahali ambapo moto unawaka, wale wazima moto kuna namna wanavaa. Kristo asifiwe. Kuna namna wanavaa. Ule mvao wake hata akipita kwenye moto mkali kiasi gani hawezi kuteketea. Kristo asifiwe. Ndivyo Mungu anafanya. Kuna wakati tunapitia moto, anachokifanya anakuvika neema yake, anakuvika uwezo fulani ambao hata katikati ya moto hauteketei. Kitu ambacho kimewateketeza wengine, wewe hauteketei. Kitu ambacho kimewaangusha wengine, wewe hakikuangushi. Haleluya, haleluya. Sema neema ya Bwana, neema ya Bwana. Sasa neema ya Mungu ina tabia ya kutupa nguvu. Kristo asifiwe. Nataka nikupitishe kidogo kwenye hiki kitu kinaitwa nguvu za Mungu. Angalia kile kitabu cha Efeso sura ile ya 3 ule mstari wa 20. Efeso sura ile ya 3 ule mstari wa 20. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa. Kristo asifiwe. Kuliko yote tuyawazayo au tuyaombayo. Pale mwishoni anasema hivi, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kristo asifiwe. Atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Lakini pale ana conclude anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mpendwa, kama kuna ajenda nimesema ya muhimu kuomba ni kumwambia Mungu nipe nguvu, kwa sababu kuna vitu kwenye maisha yako vitatokea kulingana na nguvu iliyoko ndani. Kristo asifiwe. Kuna vitu kwenye maisha yako vitamove kulingana na nguvu iliyoko ndani. Mungu anafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu, lakini hayo mambo makubwa ya ajabu yanatokea kulingana na uwezo tulionao. Kwa hiyo leo natamani hata kwenye maombi tutamwambia Bwana, tupe uwezo mwingine, tupe nguvu nyingine, kwa maana tumejua kuna vitu vitatokea vikubwa kulingana na nguvu iliyoko ndani. Kristo asifiwe. Nikaanza kujifunza wakati Yesu anaondoka anaenda kwa Baba. Sema kwa Baba. Akawaambia wanafunzi na wale mitume 11, wakati Yuda hapo hayupo, akawaambia hivi, msiondoke hapa mpaka atakapowafanyia msaada, mpaka siku ya Pentekoste, mpaka siku ambayo mtajazwa nguvu nyingine, mpaka siku ambayo mtaongea kwa lugha nyingine. Kristo asifiwe. Unajua maana yake nini? Yesu alijua kabisa watu hawa hawataweza kuhubiri injili kwa akili zao, hawataweza kuhubiri injili kwa elimu walizonazo. Ukiangalia kina Petro alikuwa ni wavuvi, wasingeweza kuhubiri injili kwa kutumia ufahamu wa kawaida, isipokuwa nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yao. Kristo asifiwe. Na ni kweli wao wakawa waaminifu, walisubiri mpaka siku ya Pentecost. Utaanza kuona Petro, nataka nikutafakarishe kwa Petro. Bwana asifiwe. Hivi wapendwa, Petro alimkana Yesu akumkana? Mara ngapi? Mara tatu. Mara ya kwanza akamkana, mara ya pili akamkana, mara ya ngapi? Petro hakumsaliti Yesu, Petro alimkana. Kuna tofauti kati ya kumkana mtu na kumsaliti. Kristo asifiwe. Petro alimkana Yesu mara tatu.
Kilichomfanya mkane ilikuwa ni hofu. Na wataalamu kabisa wa theolojia wanakuambia yule ambaye alimfuata hata kumuuliza Petro hakuwa baba wala hakuwa mama, alikuwa ni kijana mdogo. Kristo asifiwe. Kwa hiyo Petro wakati anaulizwa na mtoto mdogo, ila akaogopa. Kilichomfanya Petro amkane Yesu ni hofu ya ndani. Lakini angalia, ni Petro wawili tofauti. Petro aliyemkana Yesu na yule Petro ambaye utamuona kwenye Matendo. Wakati wanahubiri Injili watu wanaokoka, wakina Kayafa wakamfuata, wanamuuliza. Petro anasimama jasiri, anasema hivi, tuwasikilize ninyi au tumsikilize Baba? Haleluya, haleluya. Ni wakina Petro wawili tofauti. Petro wa kwanza alikuwa na hofu. Hofu inakuja kwa sababu hana nguvu ndani. Lakini Petro wa pili amejaa Roho Mtakatifu. Ndani yake ana nguvu, ndani yake ana ujasiri, ana uwezo wa kumtetea Yesu. Emsema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na mimi ninatangaza neema ya nguvu ndani yangu. Kristo asifiwe. Nguvu za Mungu zinakupa uwezo hata katikati ya magumu. Nguvu za Mungu zinakupa uwezo wa kumtetea Yesu Kristo. Haleluya. Ninatamani mshindi mmoja hapa anapoondoka asubuhi ya leo aondoke na ujasiri mwingine. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Emsema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba yangu, ninaomba neema ya nguvu mpya kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza ule mstari wa 8. Acha nikusomee hilo eneo, utaona pale Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akisha ajiria Roho Mtakatifu. Manake kumbe kitu cha tofauti sana ambacho Yesu alikuwa anajaribu kuambia, anawaambia Roho Mtakatifu akija atawapa uwezo, atawapa nguvu. Kristo asifiwe. Mahali ambako hamwezi, Roho Mtakatifu atawapa nguvu nyingine. Emsema nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya washindi. Haleluya wabarikiwa. Haleluya. Kuna wakati umeshindwa kuendelea kwa sababu kuna nguvu adui ameiondoa. Wanaohudhuria jioni na wafundisha somo moja la namna ambavyo maneno huwa yanaweza akakufanya usiendelee mbele. Tukajifunza jana tukasema hivi, kuna watu wamekatishwa tamaa, wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya maneno. Mpendwa, kuna neno lianza likaja kwenye maisha yako, mtu anakutamkia, mtu anakushauri, lakini ukianza kuchunguza nyuma ya hilo neno kuna roho, na hiyo roho imekuja kukuvunja moyo, kuondoa nguvu ulionayo. Kuna watu walikusudia kufungua biashara nzuri, walikusudia kufungua vilimo, lakini wakati amekusudia kuanza hiyo biashara, ghafla adui anatuma mtu anakuletea ushauri, anakwambia hii biashara hapa huwezi kutoboa, hii biashara hapa huwezi kufanikiwa. Kinachokuja ndani kinaondoa nguvu uliyokuwa umekusudia. Kristo asifiwe. Sasa katika mazingira ya kukosa nguvu ya kusonga mbele, neema inatupa nguvu ya kuinuka tena. Haleluya. Mahali ambapo tumekosa sababu ya kusonga mbele na maono tulionayo na mipango tulionayo na makusudi tulionayo, neema ya Bwana ikiwa juu yetu inatupa uwezo na tunaendelea mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungemchapia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sema ninaendelea mbele. Sema ninaendelea mbele. Kristo Yesu asifiwe. Twende pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 ule mstari wa 14. Na kupitisha hapa, tukienda kwenye maombi utaanza kuona unapoomba juu ya nguvu za Mungu juu yako ni kitu cha muhimu. Mathayo 25 ule mstari wa 14 na mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi katika Mathayo 25 mstari wa 14 na 15, anasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Angalia pale mwishoni wa hilo andiko, hiyo C ya 15c, anasema hivi, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Uwezo au uweza ni nguvu. Kristo asifiwe. Anasema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Manake kumbe hizi talanta, msema talanta.
Talanta ziligawiwa kwa kuangalia uwezo alionao mtu ndani. Haleluya. Huyu aliyepewa talanta moja ulikuwa ni uwezo wake kubeba talanta moja. Aliyepewa talanta mbili ilikuwa ni uwezo wake. Kwa talanta mbili hatakiwi kumlaumu mgawaji wa talanta ya kwamba unapendelea, wengine umewapa tano. Mwishoni ametupa jibu, amesema kwa kadri ya uwezo. Kila mtu akampa kwa kadri ya uwezo. Manake talanta zilitolewa kwa kuangalia uwezo alionao mtu. Wa talanta tano ulikuwa ni uwezo wake kubeba talanta tano, ndio maana akazaa tano zingine. Kristo asifiwe. Wa talanta mbili ulikuwa ni uwezo wake kutembea na talanta mbili, ndio maana akazaa mbili zingine. Na huyu wa talanta moja ndio utaprove uwezo wake ulikuwa ni talanta moja na ukamshinda, akachukua akaenda kaifukia. Bwana asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, Baba yangu nipe neema kwa jina la Yesu, nipe nguvu. Mpendwa, nguvu za Mungu zinakusaidia kupokea. Hebu sema kupokea. Kuna vitu watu hawajapokea, sio kwamba hawastahili, hawajapokea kwa sababu hawana nguvu ya kuvibeba. Haleluya. Ili uweze kubeba kitu ambacho Mungu anakupa, jambo la kwanza unahitaji nguvu ambayo itakupa neema ya kutembea na hicho kitu. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Hem, sema kwa jina la Yesu, Baba yangu, Baba yangu, nipe neema kwa jina la Yesu. Kama ulivyogawa talanta kwa uwezo wa kila mtu, na mimi ninaomba niongezee uwezo wa kupokea. Haleluya. Nikwambie kitu ambacho kitakufurahisha kidogo. Bwana asifiwe. Unataka kupokea zaidi, omba zaidi nguvu ya kubeba hivyo utakavyovipokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna mtu akinunua tu IST anatusumbua mtaa mzima. Huyo hatumpi V8. Halo? IST tu unatusumbua. Tukikupa V8 wewe utatugonga sisi na kalina zetu barabarani. Haleluya, haleluya. Ili uweze kupokea kitu kikubwa, lazima hiki kwanza unachopewa uwe na uwezo wa kutembea nacho. Kristo asifiwe. Kuna mama mwenye nyumba akijenga nyumba yenye vyumba vingapi? Viwili. Akapangisha wapangaji wangapi? Wawili. Anakuwa ni mtata kuliko kawaida. Huyu hapa hastahili kupokea hata maapartment. Kristo asifiwe. Ili uweze kupokea kitu kikubwa lazima uwe na uwezo. Manake Mungu anapokupa kitu uwe na uwezo wa kutembea na hicho ambacho anakupa. Msema kwa jina la Yesu, Baba yangu nipe uwezo tena. Baba mchungaji, siku moja nilipandishwa kwenye gari. Bwana asifiwe. Gari nakimbia taa, mbele ikatokea ajali. Jamaa na Kalina ameenda kugonga taya ya gari kubwa sampuli hizi za serikalini. Nikashangaa mwenye Kalina kashuka akakimbia kaacha na funguo. Nikamuuliza yule, nikasema mpendwa, hiki utaalamu unaitwaje? Akaniambia mtumishi, samani ya hiyo taa ni hizo Kalina kama mbili. Nikasema Yesu wangu. Kwa jamaa ameona bora aache gari kwa sababu akibaki na gari yake pale ni tatizo jingine. Halo, halo, halo. Kristo asifiwe. Kama unataka uende mbali, jambo la kwanza, hivi vidogo ambavyo unapewa unahitaji kuwa na uwezo wa kutembea navyo. Kristo asifiwe. Nataka nikwambie, hata uchumi ambao Mungu anakupa, hata mshahara ambao Mungu anakupa, unatakiwa uwe na uwezo. Kuna wakati Mungu anakupa neema, unapokea mshahara wa 700,000. Hebu jitahidi uweze kuushinda. Kama ni fungu la 10, toa kwa wakati. Kama ni kutoa, toa kwa wakati. Manake unavyoweza ukashinda katika haya madogo, unapata sababu ya kuendelea mbele. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninatangaza, Baba yangu nipe neema ya kubeba vitu kwa jina la Yesu. Sema talanta tano. Talanta tano. Mimi natamani wewe ufae na mtu mwenye talanta tano. Kristo asifiwe. Sema talanta tano. Mtu mwenye talanta tano ni mnyenyekevu. Mtu mwenye talanta tano ni mtu ambaye ananyenyekea kwa sababu amepewa vingi. Mpendwa, tafute watu wenye vitu vingi, wananyenyekea kuliko kawaida. Haleluya, haleluya. Darasani mtafute mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa, huwaga hana haraka, anajua ana uwezo. Sema kwa jina la Yesu, nami ninatangaza, Baba yangu, Baba yangu, nipe uwezo mwingine wa kubeba vitu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama unaandika, andika. Ili nipokee zaidi, ninahitaji nguvu zaidi ya kubeba ninavyotakiwa kuvipokea. Kristo asifiwe. Haleluya. Ili upokee zaidi, unahitaji nguvu ya kukusaidia kubeba unavyotakiwa kutembea navyo.
Nataka nikupeleke kwenye andiko la mwisho, ni kile kitabu cha Isaya 37 ule mstari wa 3, pia kinazungumza habari ya nguvu. Isaya 37 ule mstari wa 3. 37 mstari ule wa 3 anasema hivi, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa. Pale mwishoni anasema hivi, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Kristo asifiwe. Wala hapana nguvu ya kuwazaa. Maana yake nikaanza kuelewa kumbe ili mtu aweze kuzaa anahitaji nguvu fulani. Kristo asifiwe. Anaposema siku hii ni siku ya aibu, dhiki na matukano, kwa nini? Anasema ni kwa sababu watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu ya kuzaa. Mpendwa, kama kuna ombi nimesema ni la muhimu kuomba na tutaomba leo, ni kumwambia Mungu tupe nguvu tena. Kwa sababu gani? Hata ili tuweze kuzaa tunahitaji nguvu. Haleluya. Ili uweze kuzaa kwenye biashara, uzae kwenye kazi, uzae kwenye kilimo, maongezeko yako yatokee, kitu cha kwanza unahitaji nguvu. Sema kwa jina la Yesu, Baba yangu nipe nguvu ya kuzaa tena kwa jina la Yesu. Nipe nguvu ya kuzaa sana kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza nguvu za Bwana kwenye maisha yangu. Nguvu za Mungu zitakusaidia uzae. Kristo Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zitakusaidia hata katikati ya magumu ambao ni kizuizi, lakini nguvu ya Mungu inakupa uwezo wa kupita katikati ya magumu. Sema nitapita kwa jina la Yesu. Nitapita kwa jina la Yesu. Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 anasema nini? Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Kristo asifiwe. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mpendwa, nataka nikutie moyo, kama Mungu atakuonesha mambo makubwa magumu, sio magumu tena. Akishakuonyesha yamekuwa mepesi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usiseme tu amesema atatuonyesha mambo magumu. Kama Bwana atatuonesha mambo magumu, manake sio magumu tena, yanakuwa mepesi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwanasayansi mmoja anaitwa Robert Easton. Nataka nikufundishe kitu hapa tumalize. Huyu jamaa aliwahi sema hivi, njia rahisi ya kutuaminisha ya kwamba umeelewa kitu ni kukibadilisha hicho kitu kigumu watu wengine wakielewe kwa njia nyepesi. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Ili tuseme kwamba wewe umeelewa vizuri, kuna watu ili tu prove kwamba wameelewa mambo magumu, ili tu prove kwamba wameelewa hayo magumu ni kurahisisha ili wengine wasije wakayaona magumu. Bwana asifiwe. Ndio maana anawaambiaga wazazi, ili kwamba wewe umesoma mazingira ya vita, sasa wewe ushakuwa mzazi, rahisisha maisha watoto wako wasome kwa wepesi. Kristo Yesu asifiwe. Easton anasema best way to understand that you know thing is to make complex one into simplicity. Njia rahisi ya kusema kwamba wewe kweli umeelewa mambo magumu ni kuyatoa hayo magumu yakawa mepesi. Na ndicho ambacho Yesu alifanya msalabani. Mambo ambayo yalikuwa ni magumu, magonjwa, shida, laana, mateso yaliyokuwa magumu, ameondoa magumu, leo tunateleza. Kristo asifiwe. Vitu ambavyo vilitutesa kwa miaka mingi, Yesu akavirahisisha. Msema kwa jina la Yesu. Na mimi ninatangaza neema ya kurahisisha mambo. Bwana asifiwe. Ninaongea na mzazi mmoja mahali hapa. Haleluya. Usije ukasema, oh, watoto wangu watasoma tu hivi hivi, mbona mimi nilisoma kwa shida? Wewe hapana. Kama ulisoma kwa shida, watoto wako wasome kwa shida. Kristo asifiwe. Wakati kipindi kile tunakuwa, mzazi anakununulia kaptula, alafu ile kaptula inabatizwa jina, inaitwa hiyo ya kukua nayo. Haleluya. Au unanunuliwa kiatu, alafu kile kiatu kuna kitu kinawekwa mbele ya kiatu hapa, unapoenda la kwanza, la pili, la tatu unakuwa nacho. Bwana asifiwe. Kama ulisoma hayo mazingira, usikubali watoto wako nao wakasoma hivyo. Haleluya. Ni kweli wewe ulipitia magumu kwenye kupata kazi, lakini Mungu akupe neema kwa kazi yako, wadogo zako wasiteseke tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa uchumi ulionao watoto wako wasihangaike tena. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Magumu niliyopitia sitaruhusu Watoto wangu wapitie kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, vita ambayo nimepitia katika utafutaji, ninatangaza watoto wangu hawatakutana nayo. Tamka kwa imani, sema kwa jina la Yesu, baraka nilionayo itakuwa njia kwa watu wengine kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokubariki anakupa kitu, maana yake anataka hicho kitu unapokipata watu wengine wavuke kupitia hicho. Kristo asifiwe. Mungu anapokupa uchumi mkubwa kuliko wenzio kwenye familia, maana yake anajua kupitia uchumi wako wengine wanatakiwa kuvuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Punga mkono juu namna hii. Wazazi, haleluya. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kuna wale ndugu ambao sisi tumezaliwa ndio tuna uchumi kuliko wengine. Usisikie vibaya unapokupigia simu kuomba hela. Haleluya. Wakikuomba hela, anza kuamini kwamba una hela hata kama una hela. Haleluya. Shanga mtu akupigia simu nikope 200,000 na huna hata 10,000. Mimi najipiga kifua namna hii, kumbe nina hela. Kristo asifiwe. Usihangaike pale ambapo watu wanakutafuta ya kwamba tumekuona unafaa kuwa mgeni rasmi. Uwe na hakika, maanake kuna kitu kipo rohoni kinasubiri tu wakati kije. Haleluya, haleluya. Wakikuangalia namna hii wanaona hela. Haleluya. Na Biblia imesema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini uhalisia ni kwamba kuna watu wanavyojiona na walivyo ni tofauti. Kuna mtu anajiona duni, dhaifu kama Gideon, lakini ndani yake Mungu anaona ushujaa na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza neema ya Bwana kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, Baba yangu, bariki uchumi wangu ili nibariki wengine. Bariki kazi yangu ili nibariki wengine. Mimi ninakuombea Mungu abariki uchumi wako. Kristo asifiwe. Abariki uchumi wako ili ubariki na wengine. Kristo asifiwe. Mungu ainue hata ujenzi ulionao. Kama ulikuwa unajenga nyumba yenye vyumba 4, Tripui sema hapana, nitajenga nyumba yenye vyumba 7. Kuna ndugu atakuja kunitembelea. Mimi ni lango, mimi ni njia. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza neema ya Bwana na nguvu za Bwana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, nipe neema ya kurahisisha maisha ya wengine. Sema kurahisisha maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Natamani utembee na mtazamo au mwanasayansi. Amen. Ili tuseme umeelewa kitu, hata kama kilikuwa kigumu, wanaokuja nyuma yako wakikute kikiwa chepesi. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna watu Mungu amewaweka kabisa. Hawa watu mimi huwa ninawaita makatapila. Wao wapo kwa ajili ya kutengeneza njia za wengine kuja. Kristo asifiwe. Kuna watu wanafikaga mahali hata kwenye maofisi, anakuta ofisi inaenda, lakini kiuhalisia kuna mtu alikaa hapo akatengeneza njia. Haleluya. Watu wa namna hii, uwe wewe ukatengeneze njia kwenye ukoo wako, ukatengeneze njia kwenye familia yako. Haleluya. Hata kama unapitia mapito, ufananishwe na katapila. Katapila linapotengeneza njia linakata miti. Haleluya. Alafu cha ajabu, katapila hata lilivyoumbwa tofauti na magari. Bwana asifiwe. Na wewe ndio katapila kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mbele kuna visiki vinazuia usifanikiwe, na kuna laana zinatamkwa juu ya ukoo wenu ya kwamba hawa sio kufanikiwa, hawa hatakuwa watu wakuu, lakini unaibuka we mmoja unakuwa mfano katika ukoo mzima. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninatangaza neema ya Bwana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana ziwe mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho nitakifanya, ninatangaza neema ya Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Naomba usimame kwa miguu yako. Tuna muda mzuri wa kuomba. Nimefundisha, nataka tuende na muda, tuna muda mzuri wa kuomba. Bwana asifiwe. Ombi la kwanza tunamwambia Baba, tupe nguvu tena. Amen. Tupe nguvu tena. Kuna mtu unapoomba ili ombi, kuna milango inafunguka somewhere. Amen. Kwa sababu unapopata nguvu nyingine, hata ukiingia ofisini unaingia na uwezo mwingine. Kristo asifiwe. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Watapiga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Kristo asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba uliye mwema, ninakuja mbele zako. Baba, ninaomba kutiwa nguvu ndani yangu kwa jina la Yesu. Mahali ambapo nimechoka, nimekosa sababu ya kuendelea mbele, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza nguvu mpya ndani yangu kwa jina la Yesu. Hebu nenda kwenye maombi, tangaza, tangaza, tangaza. Baba, tunaomba hiyo neema ya kuvikwa nguvu tena. Riada bashanda rabasata, riana masata ya mare, riada bashanda rabasata, rekata ya manda rabasaka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu tena, bali wao wamngojeao Bwana watapata uwezo tena. Hiyo neema ya kutiwa nguvu tena. Riada bashanda, riada basata, riana maseke, riada basata, riana maseke, kwa damu ya Yesu, kwenye kila maono, kwenye kila mipango, kwenye kila makusudio tunatangaza. Hebu tangaza neema ya Bwana, tangaza neema ya Bwana, tangaza neema ya Bwana, tangaza neema ya Bwana. Bwana akupe nguvu nyingine, Bwana akupe uwezo mwingine. Yatarabasaka, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu, kwa jina la Yesu. Akampa moja talanta 5, akampa moja talanta 2, mwingine akampa talanta 1, kila moja kwa kadri ya nguvu iliyokuwa ndani yetu. Baba, tunaomba hiyo neema ya nguvu mpya, hiyo neema ya nguvu mpya, hiyo neema ya nguvu mpya. Sukuma, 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 sukuma. Kuna mtu unapoomba ili ombi, kuna nguvu inajaa ndani yako tena. Roho Mtakatifu hata kupungukia tena. Riada basata, nguvu ya kimaombi, nguvu ya kiibada, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya kusonga mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya roho zinazokatisha tamaa, kila aina ya roho riada basata, riana masaka, riana maseke, riana mashanda, riada basaka, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza kwenye biashara yangu, kwenye shamba langu, kwenye mipango yangu, ninatangaza neema ya Bwana, neema ya Bwana. Kila aina ya maneno yaliyotegwa, yaliyoandaliwa kwa ajili ya kunivunja moyo, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninayafuta hayo maneno, ninayafuta. Hebu futa kila neno ambalo linatamkwa, kila neno ambalo linanenwa, futa kimaanisha, futa kimaanisha. Kuna maneno yanakuja kuhusu ndoa yako, kuna maneno yanakuja kuhusu kazi yako hapo ofisini. Hiyo vita ya maneno tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Riada basata, riana maseke, riana masaika, riana mashanda, riada basaka, yataradabakayama, yaradababasata, riada baseke, riana masaka. Hayo maneno, hayo maneno yanayonenwa, yanayotamkwa, hayo maneno ya kuvunja moyo, hayo maneno ya kukatisha tamaa, hayo maneno ya kutuondoa kwenye mstari. Riada baba baba, riada basata, riana masaka. Endelea, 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 endelea. Tamka, tamka, tamka kwa imani. Unapotamka kuna kitu kinatokea, kuna jambo jipya linazaliwa mahali, liko jambo jipya linazaliwa, viko vizuizi vinaondoka, viko vizuizi vinaondoka. Riada basata, riana maseke, riana masata, riana makaya, riada basete, riana masaka. Hai, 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 hai. Endelea kuomba, tamka, tamka. Unapoomba kuna jambo jipya linatokea, kuna neema inafunguka mahali, kuna neema inafunguka mahali. Neema ya Bwana inatupa uwezo, neema ya Bwana inatupa nguvu, neema ya Bwana inatupa uwezo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono juu namna hii. Nataka tuombe na watu hawa. Ukimbie mbele mara moja kama unajua hii scenario inakuhusu.
Una maono fulani, lakini unapitia vita ya kukatishwa tamaa na watu. Kuna kitu natamani kitokee ndani yako, lakini vita ambayo unakutana nayo, unakutana vita ya watu kukuvunja moyo. Wakati mwingine ni mazingira yanakuvunja moyo. Unaweza kukimbia mbele hapa, tuombe kwa asubuhi ya leo, na kanisa zima tutakutegemeza. Wakati pambio kuabudu, mtumishi wa Mungu atuongoza. Kimbia tu mbele hapa, tuombe. Neema ya Mungu haitakupungukia. Riada basata ya mai, riada basete lede bosata, riada bashanda rabasata ya mara basaka. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Endelea kumlilia Bwana. Mungu akupe neema ya nguvu tena. Ratobo shanda rabasata.
So inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Amen. Funika macho yako. Utabandikwa mkono hapo juu. Kila ambacho kinafanyika kizuizi, neema ya Bwana itakuwa juu yako. Kitafutwa tena, kitafutwa tena. Vita maneno ya watu ambao wanatamani uishie njiani, Mungu anakupa leo hatua nyingine, anakupa nguvu tena. Riada bashata ya banda rabasata. Baba, tunatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rada bashanda rabasata ya mari. Rikata ya manda rabashanda rabasata. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aina ya roho ambazo zinaibuka katikati kwa ajili ya kuvunja na kuwakatisha tamaa. Wengine wana maono makubwa, wana mipango mikubwa, wana makusudio makubwa, katika jina la Yesu Kristo. Riana masata, Riana maseke, Riana masata, Riana masaika, Riana masata. Haya, kwa jina la Yesu Kristo, hicho ambacho kimewekwa ndani, hicho ambacho kinasimama kama kizuizi, tunakipiga kwa jina la Yesu, tunakipiga kwa damu ya Yesu. Riada bakosata yamari, Riana masata yamanda, Riada basata, Riana maseke, Riana masata, Riana masaka. Anainuka, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena. Hiyo roho ambayo imeachiliwa kwa ajili ya kumzuia, hayo mazuio, hayo mazuio, rapasata, riapaseke, riamasata, riamasaka. Endelea kutamka, endelea kutamka. Kuna watu Mungu anawavusha, kuna watu Mungu anawapeleka hatua nyingine. Yako magonjwa, umekuwa ni ugonjwa, umezaliwa, imekuwa ni madhaifu, yamezaliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rada baba baba sata, riada baba baba shanda, riada baba seke, riana masaka, riana masata, riana masaka. Tunatangaza hiyo neema, tunatangaza hiyo neema, tunatangaza hiyo neema. Kila aina ya roho za giza, kila aina ya vizuizi, kila aina ya ajenda za giza, rapasata, riamasata, riamaseke, riamasaika, riamasana, riamasata, riamasata, riamakaya, riabasete, riamasaka. Hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita hapo kazini, kwenye hayo maono, hiyo vita tunaifuta, futa, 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 futa. Kuna vita inainuka kwenye hiyo kazi, kuna vita inainuka kwenye ofisi. Rabakaya mana rabasata, riadabasana, riadabasaka, riana maseke, riana masana, riadabasata, riana masata, riana maseke. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo neema ya kutiwa nguvu tena. Rapopopopo, riakatatata, riamasata, riamaseke.
Riamashana, riabasata, riamasata, rabasoto, riamashana, riabasata. Damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayokomboa watu, damu ya Yesu inayonena mema. Tunatangaza, tunatangaza rapasata, riapashana, riabasata, riabasata. Liko jambo jipya litazaliwa, liko jambo jipya litatokea, yako malango mapya yatazaliwa. Raposata, riapaseke, riamashana. Endelea kutamka, endelea kutamka. Tunapoomba saa hii, kuna milango inaachiliwa mahali, kuna malango yanafunguka mahali. Rada baba baba, riada baba sete, riana masaka, riana mashana, riada basaka. Apokee hiyo neema, apokee hiyo neema. Rakata ya mari, riabasata, riamashana, riabasaka, riabasete, riabasana, riabasata. Endelea kutamka, endelea kutamka. Tunapotamka saa hii, kuna neema inaachiliwa, kuna biashara inakombolewa, kuna watoto wanakombolewa, kuna elimu inakombolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya roho za kukatisha tamaa, kila aina ya roho za kuangusha kilichoko ndani, kilichoko ndani, kilichoko ndani, kilichoko ndani, kilichoko ndani, kilichoko ndani. Rapasata, riabasata, riabashana, riabasaika, riabasata, riabasata, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, apokee hiyo neema. Emsema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, ninaomba neema yako isipunguke juu yangu kwa jina la Yesu. Nenda ukachukue sadaka yako. Nataka tumshukuru Bwana na matoleo yetu. Lakini pia siku ya Alhamisi tutakuwa tuna special prayer, tutakuwa na maombi maalum ambayo hayo maombi ya Alhamisi tutaombea ajenda nyingi, lakini ajenda mojawapo tutaomba juu ya watu ambao Mungu amewaweka kuwa njia kwa wengine. Amen. Amen. Ambaye ndio wewe. Kristo asifiwe. Kama utasikia hiyo siku kumkaribisha na jirani yako ambaye unajua anapitia vita, kuna watu wanapitia vita kwa sababu wao ni njia. Amina. Pigie Bwana Yesu makofi. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewavusha. Nami ninanyenyekea mbele ya mkono wa Bwana ulio hodari, kwa sababu ni wewe umetenda, ni wewe ambaye unafungua, wewe ndio ambaye unabariki watu wako. Katika jina la Yesu, katika mikono yetu tumeshika na sadaka. Baba, tunaomba neema yako na nguvu zako ziambatane nasi, usitupungukie Bwana, ukatuongeze na kutuzidisha kama ambavyo tumeomba asubuhi ya leo kutiwa nguvu tena. Nami ninatamka e Bwana, kwa sadaka zetu tukaongezeke na kutiwa nguvu tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa ajili ya utumishi. Kabla hajatoka, tuna tanzia ya mama mzazi wa mkuu wa jimbo la Njombe. Maombolezo yapo Kibena na mazishi ni kesho Mpeto. Maombolezo yapo Kibena, mazishi ni kesho Mpeto. Tupokee baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinue, akakupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuende katika amani ya Bwana.